Yes. Mpenzi mtazamaji, karibu tena, na mambo ni mengi na haswa ambayo yalisemwa na yakatabiriwa kwa kweli yanazidi kutimia kwa upande mwingine, na leo hii tunaye Bishop Israel ambaye alitabiri kufa kwa chama cha ODM, na jana tumeona kwamba baada ya Sifuna kuweza pia kupewa awamu nyingine na koti, bado ODM wameshikana tena na kuweza kumtoa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Hebu tusikie ama tumpe nafasi Bishop Israel atuambie ODM kweli itazidi kukua ama ndo chama kitazidi kudorora zaidi? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu popote mlipo. Hakika Mungu ni mwema siku zote, na hakika nimekuwa nikitabiri kuhusu mambo yajayo na yale ambayo yatatukia, na tumeona mengi yametokea, na nilitabiri tu si muda kitambo sana kabla ODM kugawanyika na kuwa Linda Mwananchi na Linda Ground, na nikawa nimesema kwamba ODM itagawanyika na ikagawanyika, na ilipogawanyika nikawaambia kwamba ODM itafikia mahali na jina la ODM lisahaulika kabisa, na wakati tu watakapomtoa Sifuna, hivyo hivyo ndio jina la ODM litasahaulika kabisa. Na sasa leo tunasikitika kuomboleza kifo cha ODM kwa sababu ODM ilikufa jana na ODM sasa imezikwa kwenye jeneza. So tunazungumzia kitu ambacho sasa kiko ndani ya jeneza na hakiko tena, na nitawaambia kwamba ODM itabaki tu kama kile chama kama kile cha Ford Kenya, maana Ford Kenya ilibaki tu kwa jina na ikabaki na mtu mmoja, na hata kuna wakati ambapo ulisikia kwamba mwenye Ford Kenya alienda mahali na kule sehemu ya kwao, kwa sababu ilikuwa imebaki sehemu tu ya kwao peke yake, na alienda huko akaambia watu, "Oh, Ford Kenya." Watu wakamwangalia kama sinema, wakashindwa sasa huyu atuambia nini? Akarudia tena Ford Kenya, watu wakamwangalia, akauliza mlisahau? Hata watu wakamwambia hatujui kama kuna kitu kama hicho kina exist. So the same thing to ODM. ODM kinabaki chama cha kabila moja, na hivyo hivyo ndio kinaenda kuziki, kwa hivyo hivyo kabisa kinaenda kufika mwisho, kwa sababu sasa tumeona leo wakati ambapo mtu anayeitwa Sifuna ametolewa kwenye ODM, so inamaanisha kwamba chama cha ODM kimefika mwisho wake, na hivyo hivyo ndio unakuta kwamba watu wote makabila mengine yote yaliyo kuwa kwenye ODM yanajiondoa yote, na take my words, makabila yote yaliyokuwa katika ODM yanaenda kujiondoa yote, na itabaki tu kwamba kabila moja. Na kwa kawaida hakuna vile kabila moja inaweza simamisha chama, na hata kabila lenyewe bado limegawanyika. So tunapoangalia habari ya ODM na kilichomaliza ODM kilikuwa ni hiki, ilikuwa ni ndoa kati ya UDA na ODM, na walioolewa katika ile ndoa walikuwa watu watatu, mtu anaitwa Oburu, Junet na Gladys Wanga, na mahari ikalipwa na UDA. Na wakati mahari ililipwa, basi ODM na watangazia sasa ni chama ambacho kiliozwa ama kilinunuliwa na kikalipiwa mahari. Kwa hivyo sasa ODM ni mali ya UDA. So unapoona ODM ona UDA, kwa sababu ODM ilimalizwa. Na jana tumezika ODM, jana ODM imezikwa kabisa katika kaburi la sahau.
Wafikiria kwa nini labda Sifuna amekuwa mara nyingi akisema kwamba yeye ndiyo bado katibu wa chama cha ODM na wale ambao waliachiwa chama ambaye ni Oburu Odinga baada ya kuchukua kile chama ama kuweza kupewa nafasi hiyo kama kiongozi mkuu wa kile chama baada ya kifo chake Raila Amolo Odinga. Kwa nini Sifuna kwa sasa asijitoe tu aingie kwa chama kingine ama waunde chama chao?
Kuna kitu tunapoangalia mambo ya Sifuna na chama kile cha ODM. Unapomwona Sifuna saizi muone Raila.
Unapomwona Sifuna muone Raila, na hata najua kwamba hata kama hayati Raila angeliweza kufufuka leo na angalie vile ambavyo Sifuna anafanywa, anafikiri angeona kwamba chama cha ODM hivyo ndivyo kimefanywa, kwa sababu tunapomuona Sifuna, Sifuna ndiye alikuwa ODM, kwa sababu Sifuna ndiye alikuwa na mamlaka ya nani ya ODM, na Sifuna ndiye alielewa what is ODM. Waliobaki mahali pale wamebaki tu watu ambao hawajui ODM ilianzia wapi na inamalizikia wapi. Kwa hivyo sasa mimi hata kwa nini kwa maoni yangu ni kwamba Sifuna, wakati umemuondoa Sifuna pale, Sifuna anafaa kuondoka katika ODM kabisa, aondoke. Na kwa sababu Sifuna anapoondoka haondoki peke yake. Maana unapomwona Sifuna, angalia, kuna nitawaambia labda mfano wa Sauli na Daudi. Jambo la kwanza, Daudi hata kama alikuwa katika jeshi la Sauli, Daudi alipata kibali kikubwa sana hata kushinda Sauli mwenyewe. Na utakuta kwamba wakati nani amekuwa katika ODM, Sifuna amekuwa katika ODM, amekuwa na usemi mkubwa sana katika ODM. Na hata wakati Sifuna naamini akiondoka ODM, anaondoka na almost 95% ya members wa ODM. Wale ambao watasalia pale, watasalia tu pale watu ambao ni matumbo tu yako mahali pale, wanajua kwamba katika uchaguzi ujao hawamo kabisa. Kwa sababu sasa tunapoangalia wale ambao wako kwenye ODM ni watu wanaojua tu, wanajua tu vizuri 2027 hata kuweko kwenye serikali itakayoundwa wakati huo. Mtu kama Junet hautamsikia mahali, kwa sababu Junet anazikwa na jeneza la ODM. Mtu kama Gladys Wanga, Oburu Odinga, wote wanazikwa na jeneza la nini la ODM. So unapomzungumzia habari ya mtu anaitwa Sifuna, Sifuna ndiye aliyekuwa ODM, na wakati anapoondoka hapo, ina maana kwamba itakuwa ni mwisho wa ODM, na ombi langu ni kwamba Sifuna aondoke, na anapoondoka aunde chama chake, na atakapotengeneza chama chake, nafikiri kile chama kitakuwa na nguvu zaidi. Na mimi nataka niwaambie saizi, mtu anayeitwa Sifuna, Sifuna si kibali tu cha watu peke yake anacho, ako na pia na kibali cha Mungu. Na Sifuna akiondoka mahali pale, chama atakachounda kitakuwa na nguvu sana, kitatetemesha nini vigogo wa kisiasa katika nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo watch Sifuna na watch step zake, na atakapoondoka, kama kuna chama anaenda kuunda, it will be the strongest party in Kenya.
Tumeona Oburu Odinga na Gladys Wanga ambaye ni gavana wa Homa Bay ndio watu ambao wako mstari wa kwanza kumtimua ama kumuonyesha kidole cha lawama Sifuna. Lakini ukiangalia upande mwingine wa familia yake Raila Amolo Odinga, kina Mama Ida, Winnie Odinga, yule Ruth Odinga hawana shida na Sifuna, lakini upande mwingine wako na shida na Sifuna. Wafikiria labda ni karata gani hiyo inapigwa hapo?
Kuna kitu kimoja ambacho Junet, Gladys Wanga na Oburu ambacho wanakifahamu. Wanafahamu kwamba ODM iliuzwa kitambo na hao ndio walio nini na hao ndio waliouza ODM na wakapokea mahari ya ODM. Kwa hivyo wanaona kwamba kuwepo kwa mtu anaitwa Sifuna kwao, nafikiri kwamba itakuwa ni kero kubwa kwa ODM, kwa sababu nafikiri kwamba Sifuna hatakubaliana na matakwa yao, hatakubaliana na malengo yao, kwa sababu malengo yao tayari wanajua kwamba washauza ODM na wanataka wote kuingia katika UDA. Na utaangalia hata uchaguzi ambazo zijazo ni dhahiri ya kwamba sehemu zote ambazo ODM ina mjumbe watalazimishwa kusimamisha mtu wa UDA. Kwa sababu sasa kile ambacho kipo sasa ni kumaliza ODM kabisa, ibaki jina UDA. Na walionadi kile kichama ni watu watatu, ni Junet, Gladys Wanga na Oburu. Tayari washanadi kile chama cha ODM, nao hawana tatizo lolote, kwa sababu wanajua jambo la kwanza, Gladys Wanga anajua hatarudi katika kiti cha ugavana. Oburu Odinga anajua kwamba hatarudi tena kuwa nominated, kwa sababu aliyekuwa na nominate saizi hayupo.
Lakini pia ana usemi kwa sababu yeye ndio party leader wa chama cha ODM.
Ndiyo, ana usemi kwa chama cha party leader, lakini sasa unapozungumzia habari ya chama cha ODM, ODM ni gani hiki ambacho kimekufa? Sasa wewe ukiwa usemi mtu ambaye ni msemi wa chama cha Matanga hawezi kuwa na usemi ambao una uzito wowote, kwa sababu yeye ni msemi wa chama cha Matanga. Kwa sababu unapoangalia kuna watu ambao ni wasemaji wa vyama vya Matanga, na wasemaji wa vyama vya Matanga ina maana kwamba hao tayari wamejiunganisha na roho ya kufa. So unakuta kwamba mtu wa chama cha Matanga hawezi heshimiwa sana kuliko mtu ambaye dhahiri anaonyesha kwamba ni mtu wa chama kile ambacho kinaunganisha Wakenya pamoja, kwa sababu Odinga yeye tu atakuwa tu msemi wa chama cha Matanga, kama msemi yule ambaye ni anayesimamia chama cha Matanga, kwa sababu unapoangalia ODM kwa sasa ni chama ambacho kimekufa, na chama ambacho kimekufa, ukiwa chairman wa Matanga basi unajua kwamba wewe hauna usemi wowote. Mtu ambaye anazungumzia habari ya Matanga saa zote ni mtu ambaye hana usemi wote katika jamii, kwa sababu ni mtu amebeba roho ya kifo. So Oburu Odinga kwa sasa hana usemi wowote kwa sababu chama kile ambacho anazungumzia is non-existing party, ni chama ambacho kimekufa jana. Kwa hivyo unapozungumzia kwamba yeye ni chairman, nafikiri ni chairman wa chama kilichokufa. So kama kuna watu, mtu anaye usemi sasa, kwa sababu wakati ambapo wamemtoa, nafikiri kumtoa nani, mtu anaitwa Sifuna, ndio sasa wamemjenga vizuri, ndio kumuinua vizuri, ndio kumpa kibali vizuri, kwa sababu jina la Sifuna litainuka sana, kwa sababu jambo la kwanza waliona kwamba wanamshusha, lakini wanajenga jina la Sifuna, na Sifuna atakuwa the strongest man, na Sifuna ndiye anaenda kuwa Raila wa pili katika nyakati hii, katika karne hii. Unapomwona Sifuna muone sasa Raila wa sasa.
Bishop, kuna swali bado hujajibu ya kwamba kuna familia mbili katika ODM ambayo inashikilia kile chama cha ODM. Kuna familia ya Oburu ambao wako kina Junet, kina Wanga, kina wale wengine, na kuna familia ya Raila Amolo Odinga ambayo inaongozwa na Mama Ida, na hao hawana shida na Sifuna kwa sababu ukiona mara nyingi wanamsapoti Sifuna. Ndipo Wakenya wanauliza, je, karate gani ambayo inapigwa hapa? Inamaanisha pia katika familia ya Raila na Oburu kuna utofauti kati.
Kuna tofauti kwa sababu unapomwona Sifuna, Sifuna ni mtu ambaye amekuwa akiimarisha, akitaka kuimarisha chama cha ODM kiwe na nguvu sana na kiwe ni chama ambacho kina nguvu sana katika upinzani. Lakini wale wengine ambao nini hao wengine ambao ni Oburu, Gladys Wanga na Junet ni wale wasaliti ambao sasa wanataka kunadi chama wakipeleke upande ule mwingine, na hali Sifuna alikuwa anataka kuimarisha chama kiinuke, na hao wanataka kuvunja chama. So unaona kwamba familia ya Odinga haiwezi furahia watu ambao wana nini, wanafanya chama, wanauza chama, kwa sababu jambo la kwanza hao ni matapeli tu ama ni mabrokers wameingia katika chama. Na unapoangalia sasa, kama kuna mtu ana haki kamili ya chama ni mtu anaitwa Edwin Sifuna, kwa sababu jambo la kwanza yeye ndiye anajua cheti cha chama kiko wapi, na hao wengine wote ambao wanapiga tu mdomo pale, unakuta kwamba ni wale ambao wamevamia tu chama, hata hawana idhini ya chama. Na utakuta kwamba kwa sababu mtu aliyeachiwa mamlaka yote ya chama alikuwa ni Edwin Sifuna. So hao wengine ambao wanajipiga tu mdomo na kujipiga upato au tunawaita brokers. So hapo unakuta kwamba sasa ile familia ya Odinga hakuna wakati itasupport watu ambao wamekuja kulemaza chama ama wale brokers wamekuja kuuza chama. So utakuta kwamba always familia ya Odinga itasupport mtu anaitwa Sifuna hadi mwisho, na utaona hata kama ataondoka na kile chama itaondoka, bado vile kile chama basi ndicho kitasapotiwa na familia ya Odinga Oginga.
Kutolewa kwake Sifuna ama masaibu yake Sifuna alianza wakati ambapo alisema yeye hatajiunga na William Samoei Ruto, na kina Oburu Wanga, kina Junet wao washaamua kwamba wao wako ndani ya broad based government. Ina maana kwamba wewe kama ni mwanachama lazima usupport ambapo chama kina support, ama inakuwaje?
Kuna kitu ambacho uelewa hapa sasa. Kuna wale watu ambao ni wazalendo halisi Kama Sifuna ni mzalendo ambaye amekuwa akipigania haki ya Wakenya, ambaye anapigania mwananchi wa kawaida. Na kuna mtu kama Junet Mohamed, Oburu Odinga na Gladys Wanga ni watu ambao hawajui hata mzigo wa chama, kwa sababu unapoangalia hawa watu wote ni watu walikuwa wamepanda katika mgongo wa Raila. Hakuna mtu ambaye alijiingiza kwa siasa, maana unapokuta hata mtu anaitwa Gladys Wanga katika eneo lake mwenyewe, hata mwenyewe hakushinda uchaguzi. Aliyeshinda uchaguzi alikuwa mwingine, lakini baba akasema kwamba achia huyu mtu. Achia huyu mtu, achia Gladys aweze kuwa governor, kwa sababu si kwa hivyo inamaanisha kwamba hata ushindi wake ulitokana na baba. Mtu anaitwa Oburu Odinga kila wakati amekuwa akipanda katika mabega ya Raila. Kila wakati Raila ni kunominate yeye kuja, nimekunominate kuwa. Mtu kama Junet baba ndiye amekuwa akikwama naye akisema chagueni huyu jamaa, chagueni huyu Oria, chagueni huyu Msomali. Lakini unapoona hawa watu wote sasa, yule aliyekuwa na watetea mtetezi wao hayuko sasa, umebaki kama mayatima ambao hawana baba wala mama. So inabidi kwamba kwa sababu wamezoea kupanda kwenye migongo ya watu, so wakaangalia mgongo rais wa kupanda hapa ni mgongo wa Rais Ruto, wakalia kwenye ule mgongo wa Rais Ruto, na ndio maana kwamba sasa umeona kwamba wameegemea upande ule wa UDA kwa sababu hawana lao na hawana tumaini kwamba ya kurudi katika uongozi katika muhula ujao. Ndio maana kwamba unakuta sasa wale watu Gladys Wanga, Junet na Oburu ni watu ambao hawana mzigo wowote katika kwenye chama.
Wafikiria labda serikali mkono wake upo hapa kwa kutolewa kwake Sifuna kwa sababu ODM wale kina Oburu washaamua kwamba wataungana na Rais William Samoei Ruto.
Kawaida kabisa serikali mkono wake uko pale kwa njia kubwa, kwa sababu jambo la kwanza imekuwa ni kama kulazimisha, ni lazima, imekuwa ni lazima kwamba wewe kama uko kwenye nini chama cha ODM inakuwa ni lazima usupport chama cha UDA. Sasa inakuwa ni mambo ambayo ni ya dikteta, si mambo ambayo ni kwa hiari. Na inapofikia mambo ya udikteta utakuta kwamba nao wale watu ambao wazalendo itabidi kwamba wajiondoe ndani, kwa sababu ama wale wazalendo lazima kwamba wao wataangukiwa na nini na shoka la ghadhabu, kwa sababu hawaungi kunyanyaswa kwa Wakenya. Na katika ndiposa nikwambie kwamba wale wanao support serikali si wazalendo, wanao support serikali si wazalendo, si watu wana mzigo wa Wakenya, ni watu ambao wanafaidi matumbo yao wenyewe. Na ndio maana umekuta sasa saa hizi mgawanyiko ambao uko sasa si mgawanyiko wa kawaida, ni kati ya wale ambao ni wazalendo na wale ambao si wazalendo. Na ndio maana sasa kama ukiwa kwenye ODM inakuwa ni lazima, si kupenda, ni kushurutishwa. Hapa ni mambo ya kushurutishwa. So sasa lazima sasa hapa tuangalie wazalendo ni wakina nani, na wale wazalendo wote naamini kwamba watakuwa nyuma ya mtu anayeitwa Sifuna, na wale ambao si wazalendo watakuwa nyuma ya nani ya Oburu na Gladys Wanga, kwa sababu mkono wa serikali uko ndani. Na sasa kuna watu ambao wanaambiwa usipo support serikali kwamba katika uchaguzi ujao basi unajua kwamba hautakuwa na lako. Sasa inabidi kwamba walazimishwe kusupport serikali.
Tunakumbuka wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anazikwa, Sifuna alisimama na akasema kwamba, akaambia baba kwamba akiwa katika casket pale amelala, akamwambia kama baba uliniteua kama katibu mkuu wa chama cha ODM, basi mimi sitakuwa kati ya wale ambao watachangia kufa kwa chama cha ODM, na akasema yeye atasimama na ODM. Huenda labda Sifuna aliona kwamba ODM itakufa na akaona kwamba labda yale ambayo yamefanyika kuungana na serikali ndio mwisho wa chama cha ODM na yeye akaanza kujitoa mapema.
ODM, Sifuna aliona mbali sana, na kama kuna mtu ana macho ya kuona mbali ni mtu anaitwa Sifuna. Sifuna aliona kuisha kwa ODM kwa sababu alipoona kwamba wameungana Kile chama kwamba wameungana na UDA, kwa sababu nia ya Raila Odinga haikuwa kwamba iungane kwamba wasapoti katika muhula ujao. Ilikuwa tu kwamba waungane wafanye kazi pamoja, lakini ikifika 2027 ODM isimame kivyake na UDA isimame kivyake. Lakini walipoungana mahali pale, nia ya serikali ilikuwa kwamba ni kumaliza chama cha ODM, naye Sifuna macho yake akawa ameona mbali ya, na akawa mtu ambaye wa kujitenga mapema, akawa mtu ambaye wa kucheza mchezo wake mapema, na aliandaa platform yake mapema akijua kwamba kikiumana pande hii yeye atakuwa on the safer side, kwa sababu kama Sifuna hangekuwa amejenga msingi wake, kama hangekuwa amejenga siasa zake, kwa sasa angekuwa mtu anababaika. Lakini sasa alijenga msingi wake kitambo, akajenga jina lake kitambo, kwa sababu aliona kuna hatari mbele, na alipojenga jina lake kitambo, yule msingi wake ni msingi ambao hautavunjwa na mtu yeyote. Na take my words kwamba mtu anayeitwa Sifuna ni mtu wa kutazamiwa kwa sasa, ni mtu wa kutazamiwa sasa wa sasa, na iwapo wale watu ambao hawatakuwa nyuma yake, basi huenda ikawa katika ligi ijayo hawatacheza.
Kwa hiyo kufikia kwa sasa Sifuna tu kile ambacho kimebaki, kwa sababu hata wakisumbuana na chama cha ODM kila dakika, akienda kwa koti, koti inaamua hii na wale wengine wanaamua hii. Ina maana kwamba aache chama ambacho amekipigania na akaamua kwamba akaambia Raila, mimi nitapigana kwa hii chama mpaka hiki chama kisimame. Kwa hiyo aachane na hayo na akae kando aone kikienda ama inakuwaje.
Mimi najua kuna kitu kimoja, kuna watu ambao unaweza achana na jina, lakini basi kupitia kwa kile chama tu wewe utoke na ubadilishe jina. So nafikiri kwamba the original ODM ni ile original ni ya Sifuna, na naamini sasa kile kitakachofanyika kwamba ni kubadilisha jina. Jina litabadilika, lakini itabaki kuwa ni original ODM, itabaki kuwa ni jina lile la baba, lakini naona kwamba itabaki kwamba ni ile ODM ya baba, lakini naona kwamba ili sasa kwa sababu ya kuimarisha chama itabidi kwamba chama jina libadilike. Maana unapoangalia hata vyama vilipoanza kitambo, kuna ile chama ilianza kama Tinga, Tinga sijui ikamezwa na nini na ODM, sijui ilikuwa ni ODM gani, alafu sijui ni Ford Kenya, alafu nikatoka Ford Kenya ikaenda kwa ODM Kenya, na imekuwa nikibadilika badilika hivyo tu, lakini kile ambacho ni cha muhimu sana ni chama kile ambacho kiliachwa na mtu anaitwa Raila Odinga, na naamini kwamba kile ndicho kitastahimili mtu anaitwa Sifuna, kwa sababu hii ODM, na ndio unasema hata wakati wa chungwa kuna wakati lilipasuka, ikawa chungwa na nusu, na hata hivi ODM saizi inaenda kupasuka, itakuwa kwamba kutabaki original ODM na kuna ingine ambayo itakuwa tu imetoka na imejiunga kwa nyingine, lakini itakuwa tu imetoka katika ODM, lakini moja itakuwa strong zaidi, na hiyo ndio inaenda kumeza ile nyingine, na hiyo nyingine itazikwa na isahaulike.
Kwa hiyo sasa uko na ushauri upi kwa ODM kabla labda ODM izame kabisa? Kwa sababu tunajua kwamba tulisikia Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA akisema kwamba hakutakuwa na zoni, kumaanisha kwamba mahali popote ambapo kuna ODM pia watasimamisha mtu wa UDA. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba huenda pia ODM haitakuwa na wale wabunge wengi kama ilivyo kwa sasa. Labda una maoni yapi kwao tukimaliza?
Mimi maoni yangu ni kwa watu wa ODM wafunge macho, kwa sababu chama chao kinachukuliwa na kimeuzwa tayari. Na wakati kimeuzwa, take my words kwamba sehemu zote ambazo zina ODM zitasimamishwa mtu wa UDA. Na zitakaposimamishwa mtu wa UDA, inamaanisha kwamba huo ndio utakuwa mwisho wa ODM, kwa sababu sehemu ambayo ni ODM itakuwa ni UDA zone. Sehemu ambayo ni ODM hata mkoa gani itakuwa ni UDA zone. Kwa hivyo ODM inaenda kumezwa na UDA, na ODM nafikiri itabaki tu kama jeneza ambalo ni la ODM ambalo sasa linatarajia kwenda kuzikwa. So ODM, na nilipowatabiri nikasema ODM imeisha, na kwa kweli mmeona kwamba ODM imefika mwisho, na itafikia mahali hata mtasikia hilo jina ODM.
Kwa hiyo ina maana kwamba labda Rais William Samoei Ruto ashawachorea na akaona kwamba mahali ambapo atawamalizia, kwa sababu ye kusema SG wake kusema kwamba hakuna zoning kumaanisha kwamba inatoka kwa mkubwa.
It is ni amri kutoka above. It is an order from above. Kwa hivyo hakuna zoning. No, mambo ya zoning hakuna. So itakuwa ODM is UDA. ODM is UDA. Na nikakwambia kwamba ndoa ilifanyika na ndoa ilifanyika na mahari ikalipwa. Na kama ndoa ilifanyika mahari ikalipwa, kwa sababu sasa nani, Rais Ruto anatetea mali yake ambaye amenunua. Kwa sababu anajua kwamba ashanunua ODM, so hiyo ni mali yake, na sehemu zote kuna ODM itakuwa lazima UDA isimame. Kwa hivyo ODM haina la kwake, ila tu kwamba sasa kungoja mazishi yafanyike.
Na labda wadhania kwamba iwapo zoning haitafanyika ina maana kwamba ODM pia watagawanyika kabla ya mwaka wa 2027 kwa sababu hakuna mwenye atataka mtu mwingine aletwe kwa chama kingine akuje kupigana naye.
Sasa take my word, sasa wakati ambapo wa uchaguzi vyama vitakavyokuwa strong, take my words, tutakuwa vyama ambavyo ni vyama tatu. Chama kimoja kitakuwa cha DCP, cha pili kitakuwa ni chama ambacho kitakuwa kinaongozwa na mtu ambaye anaitwa ni Sifuna, na cha tatu kitakuwa ni kile chama cha Kalonzo Musyoka.
What about UDA? Kwa maana sasa wameungana.
Sasa UDA hata kama kitakuwa kwa chama, lakini hakitakuwa chama chenye nguvu, kitakuwa chama ambacho ni dhaifu. Kwa hivyo vyama, kutakuwa na vyama vitatu ambavyo vitakuwa na nguvu kabisa, na hivyo ndivyo vitakavyolete wabunge kwenye nini, kwenye bunge. Chama cha kwanza kitakuwa ni DCP, chama cha pili kitakuwa ni kile ambacho kinaongozwa na Sifuna, na chama cha tatu ni cha Kalonzo Musyoka. Nafikiri hivyo ndivyo vyama vitakuwa strong sana.
Kwa hiyo hata UDA wakiungana na ODM bado safari ni ile ile.
UDM hata waungane na ODM, elewa kwamba sasa ni chama cha makabila mawili, na hakuna vile chama cha makabila mawili kimekuwa strong katika nchi hii ya Kenya. Elewa sasa chama kimebaki ni cha Luos na Kalenjin peke yake. Na elewa Kalenjin si wote ambao pia watasimama na chama cha UDA, na elewa Luos si wote watasimama na chama cha UDA, na utaelewa kwamba UDA ndani ya Luos itakuwa tu ni kama maharagwe moja moja ndani ya mahindi.
Wanasema kwamba wanasimama na William Samoei Ruto ndio kabila la Kikuyu ipate adabu, kwa sababu wao ndo waliwaletea huyu, wacha wao pia wasikie vizuri wakiwa kwa serikali.
Nafikiri kuna kitu kimoja ambacho watu wanafaa waelewe kwamba ni vigumu sana kupunish Mkikuyu kwa sasa. Ni vigumu sana kupunish Mkikuyu kwa sababu hauwezi punish mtu ambaye amekubeba mgongo miaka yote. Huwezi punish mama yako ambaye amekubeba mgongo miaka yote, ama huwezi punish baba yako ambaye amekuleta duniani. Itakuwa ni kama wewe mtu ambaye amelaaniwa na mtu ambaye hana maono yoyote na mtu ambaye hajielewi, kwa sababu the Kikuyus ndio walibeba Ruto kwenye mgongo wakamweka kwenye serikali. So wanapounganika na Luos wanasema wanapunish Kikuyu, ni hakuna mtu anaweza laani mama yake, hakuna mtu anaweza laani baba yako. Kwa sababu baba yako yeye ndiye amebeba baraka zako. Kwa hivyo Rais Ruto anahitaji baraka za Wakikuyu ndiye aingie kwenye kiti.
Na saizi hawako pamoja
na sasa hawako pamoja na yeye. Sasa utakuwa utaendaje mahali bila baraka za wazazi wako? Hakuna mahali unaweza enda bila baraka za wazazi wako. Uende wapi, uende wapi, uende dunia hii, dunia itakuondolea macho, dunia itakataa, kwa sababu aliyekubeba kwa mgongo, aliyekuzaa, aliyekubeba kwa mgongo, yule ambaye umemuita baba, yule umemuita mama, ndiye ana baraka zako. Kwa hivyo Rais Ruto baraka, anahitaji baraka za Wakikuyu ili kukalia kwenye kiti cha urais, lakini pasipo baraka za Wakikuyu, basi kama kwa kile kiti, unless tu aingie kwa damu, lakini si kwa amani, unless aingie kwa damu. Na take my words, kile kiti unless aingie kati kwa damu, lakini pasipo damu, basi lazima atahitaji baraka za Wakikuyu kuingia mahali pale katika urais tena 2027.
Labda kwa sekunde kidogo, Bishop, upeane namba kwa wale ambao wangependa kuwasiliana nawe moja kwa moja.
Nambari yangu ya simu, labda ungetaka kuwasiliana na mimi tuweze kuomba na wewe, labda kuna mambo yanakusumbua, na kuna watu ambao wamekuwa wakipiga simu kila wakati na wanapiga na wanasema kwamba hawapokei simu, sipokei simu. Wakati kuhudumia watu dunia mzima si kitu rahisi. Wakati mwingine nachoka kama mwanadamu, lakini jaribu na jaribu tena. Naomba Mungu unapopiga simu niweze kuichukua. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.